Okay.
JB,
Yeah.
kuna chenye niliona haikunifurahisha.
Wapi?
When we have problem here as Kenyans, content creators wenye wako Kenya, watu wako outside the country, they come big to support us.
Ooh, the entitlement.
Not Here,
Okay, ehe. Okay, tuendelee na entitlement, ehe.
Let me say, watu content creators wenye wako Kenya, hata kama wamefanya shit, watu wa majuu wanawachangia, si ndio?
I hope you're not talking about ile harusi ya matakataka.
Ah, ah, wachana. Wait, so sungoje wewe, ndio maana sungoje
Okay, endelea. Go straight to the point.
Nasema kweli, nasema hivi. Why it is mtu wa majuu akipata shida, Kenya content creators don't go to support, even mobilizing people?
You should be the one to answer. Ama? Juu umesema mtu wa majuu akipata shida, Kenyan content creators hawaendagi kumsupport. Are you talking about Biggie?
I'm talking about Big Daddy. Do you know,
Yeah, Biggie needed our support sisi wote lakini tushachoka.
Do you know wakati tulikuwa tunachangia Big Daddy, I was only content creator ya Kenya peke yangu kwa guest.
Wow.
Mimi alone, si ulikuwa unatuona.
Amekuletea lion wewe because he needs to bring you a lion.
Hao wote hapana, akiniletea asiponiletea is none of my business.
He needs to.
Ila Lion nililisha mika moja. Mimi nakaa kulishwa na lion.
No, like I'm just reminding him wherever he is.
Siku hizi sichezi game,
Anafaa kuletee pia.
Siku hizi sichezi game, kwani nalala njaa? Eh?
Si siku hizi umeingia kwa chai, hiyo pia ni mboka Malisafi. Malisafi tuko hapa juu ya mboka. Don't run away from that fact.
Number two.
You have a very big platform yenye inakuwa na watu over 20,000 na ni juu ya mboka, saa zingine unakuja na chai fake.
Number two, kuna kitu nafanya. Hebu ondoka hapa, get the shit out of here.
Aya, tuendelee basi.
Get the shit out of here.
Tuendelee, lakini usikataa huko mboka.
Ah, ah, umejua by the way, JB sikusikia poa. JB hata wewe Hata wewe unaweza pata shida na uko majuu, Kenyans will assume uko majuu they have money, you have money.
Yeah, hiyo si poa ya.
You get it? But the problem is
But who are you calling out?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
In-law anakuja kwa hii harusi.
Yeah, wanakuja.
Oh.
Unakuja ni maji au pombe?
Nimekunywa pombe na naongeza na maji.
Oh, umepotea. Mimi nataka ku address the nation kidogo.
Sawa, salimia bibi.
Si tucheze tukitikisa address the nation.
Sawa.
Ah, thank you. Alafu sis, ule dem anaitwa Sisi anadate King Master.
Nani?
Ule dem anaitwa Sisi.
CIC sijui alimpea mzungu, sijui kama wana date. I don't know.
Oh. King Master mwenyewe siku hizi amepotea.
Si anakula vizuri.
Anakula vizuri. Umoja
Ukiona hao wamepotea potea, wamama wana provide.
Ya, nini? Walienda mja walikuwa na matanga.
Matanga si ilikuwa ya Moon Goddess.
Juzi.
Ilikuwa ya Moon.
Hapana, wachana na Moon Goddess. Juzi walikuwa na matanga, King Master alikuwa na matanga. Si anko yao alikufa, sijui kama alienda.
Nilimuona ushago.
Juzi anko yako si nani ndugu, mtoto ya ndugu yake ni rafiki yangu. Anafanya hapa Lang'ata.
Okay.
Sawa, wewe wacha ni address the nation, tutaongea.
Haya.
Nitakuja tupige moshene.
Salimie mtoto.
Sawa. Ladies and gentlemen, tap the screen, guys. Makosa. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimewapa. Kutoka kwake msalaba. Nimeokoka Bwana Yesu. Na dhambi zangu kuziosa. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu wa karibu. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu kuzioza. Nataka kumtumikia Mwokozi yako wa karibu. Guys, there's some before I trust the so there's someone I looking. I'm looking the Queen Mom. Natafuta Queen Mom. Queen Mom. Natafuta Anna Miriam. Anna Miriam. Miriam. Natafuta nani tena? Natafuta Sis. Ule natafuta Sisi. Natafuta Boss Lady. Boss Lady. Nani tena? Guys, nikiita jina la mtu nataka Queen Amy America. Amy America. Aha, Caitlin. Yeah, nipea roses. Hi, hi Queen. Ladies and gentlemen, good evening. I feel very embarrassed. Guys, I was having a lot of things you must address the nation. Nilifeel vibaya. And I feel very bad. Watu wa majuu, they normally support us. Ikiwa bullshit, ikiwa kitu yoyote. When watu mtu wa juu amepata shida, we assume like they have money. Unasikia? When we have problem here in Kenya, watu wetu wako America, Germany, Australia, they come big for us and they support us. Are you getting me? When we have a problem here in Kenya, Kenya TikTokers, everyone ako majuu, they come on big number to support us. When they have problem, no Kenya or no content creator in Kenya go to support them. It doesn't mean you support them in money. To mobilize people to help them is something very good. Kenya, we need to learn something. When Big Daddy, hata kama Big Daddy alikuwa anafanya shit, si hata kama Big Daddy alikuwa anafanya shit, how many Kenyans wamefanya shit wako hapa Kenya, watu majuu wamewachangia? I feel very bad. I was alone mobilizing people to changia Big Daddy. I was alone, mtu mwingine, mtu yuko Kenya, ilikuwa peke yangu kwa hiyo guest. Nilikuwa peke yangu kwa hiyo guest. Peke yangu mimi Malisafi, I was peke yangu content creator ya Kenya, mtu ameishi Kenya, au wote walikuwa watu wa juu. Guys, watu wa majuu wakipata problem, even they need us Kenyans, hata kumobilize people, let us support them. Let us not assume they have money. Let us not assume they have money. It's bad and it's not okay. Kuna watu natafuta hapa. Natafuta Queen Mom.
Amy America, Sis and Boss Lady. Kuna huyu msichana tulikuwa naye kwa mchango ya Big Daddy alikuwa anaitwa Boss Lady na watafuta. Aluoch. Wacha ujinga. Na address the nation now.
Umemaliza makamasi.
Hey, na address the nation.
Okay.
JB,
Yeah.
kuna chenye niliona haikunifurahisha.
Wapi?
When we have problem here as Kenyans, content creators wenye wako Kenya, watu wako outside the country, they come big to support us.
Ooh, the entitlement.
Not here, listen,
Okay, ehe. Okay, tuendelee na entitlement, ehe.
let me say, watu content creators wenye wako Kenya, hata kama wamefanya shit, watu wa majuu wanawachangia, si ndio?
I hope you're not talking about ile harusi ya matakataka.
Ah, ah, wachana. Wait, so ngoje wewe, ndio maana so ngoje nisikie my point.
Okay, endelea. Go straight to the point.
Nasema kweli, nasema hivi. Why it is mtu wa majuu akipata shida, Kenya content creators don't go to support, even mobilizing people.
You should be the one to answer. Ama? Juu umesema mtu wa majuu akipata shida, Kenyan content creators hawaendagi kumsupport. Are you talking about Biggie?
I'm talking about Big Daddy. Do you know
Yeah, Biggie needed our support sisi wote lakini chachoka.
Do you know wakati tulikuwa tunachangia Big Daddy, I was only content creator ya Kenya peke yangu kwa guest.
Wow.
Mimi alone, si ulikuwa unatuona.
Amekuletea lion wewe because he needs to bring you a lion.
Hao wote hapana, akiniletea asiponiletea is not my business.
He needs to.
Ila Lion nililisha mika moja. Mimi nakaa kulishwa na lion.
No, like I'm just reminding him wherever he is.
Siku hizi sichezi game, siku hizi sichezi game, kwani nalala njaa?
Anafaa kuletee pia.
Eh?
Si siku hizi umeingia kwa chai, hiyo pia ni mboka Mali Safi. Mali Safi tuko hapa juu ya mboka. Don't run away from that fact. You have a very big platform yenye inakuwa na watu over 20,000 na ni juu ya mboka, saa zingine unakuja na chai fake.
Number two. Number two. Kuna kitu nafanya. Hebu ondoka hapa, get the shit out of here.
Haya, tuendelee basi.
Get the shit out of here.
Tuendelee, lakini usikataa huko mboka.
Ah, ah, umejua by the way, JB sikusikia poa. JB hata wewe unaweza pata shida na uko majuu, Kenyans will assume uko majuu they have money, you have money.
Yeah, hiyo si poa ya.
You get it? But the problem is
But who are you calling out kabisa? Kina Cindy ama?
mimi sitaki makelele. No content creator wa Kenya walikuwa hapo.
Kina Cindy Nyakwari najua unamuogopa huwezi mtaja.
Mpaka wenye Big Daddy wamesupport Big. Na Big Daddy saa hii, Big Daddy saa hii ukionekana na pesa.
Wako pamoja, jana walidinyana.
Saa hii Big Daddy ukionekana na pesa.
Alafu tuseme bye bye. Raundi hii hatutatokelezea kukusupport.
Zero contact. Big Daddy, let me remind you, hata kama unataka kula JD. Big Daddy, remember is a zero contact. Ukionekana
Wa?
ati hebu nasikia. Wacha niweke zero. Ati walipatana tena.
E, nasikia jana walikuwa pamoja. Wewe hebu jiulize, Mali Safi, hebu jiulize nani ndiye alimtoa ndani? Kwa nini ana host the very person alifanya akaenda ndani mpaka hata hajalipa hata deni yenyewe? Walisimamiwa na mtu wa nini wa bondman, hata hajalipa tena yani ashasahau ile makosa alikuwa amefanya.
Umejua, wacha nikwambie, I think kuma ya pesa ni tamu. I don't know shida ni nini.
Eh, hai hai.
Eh?
I think kumanya pesa ni tamu. There's something.
Ona JB, unajua wewe unadekaga na ama celebrities, unajua?
Sasa mimi nitajuaje? Mimi si nini?
Unajua hao watu wako na smoke.
Huyu mama kuku.
Oh, so wakiwa na smoke wewe unajidharau ama?
Ah, si ati najidharau, cut a coat according to your size.
Huyu ni nani? Can you get the shit out of here?
Hapana, mi hupenda kunini kushindana na ndovu kukunia. Aya, kwani huku niona nikicheza na legit?
Hawa ndio ma TikTok celebrities wa TikTok. Sasa nataka niko namba.
Ai, ati lazima ujiamini. Yes, ni ma celebrity juu ya viewership.
Hebu muondoke hapa ni address the nation.
Hebu nikuulize, kwa nini umeadd Mali Safi na hii kiburi yake?
JB.
Ah, nilikuwa nataka kusikia Kenya na comment about wewe.
Si amesema nataka kwa destination na wewe.
Ako sawa, hata atatudrop bila warning, si utaona.
We hebu muondoke hapa ni address the nation.
Sasa kwa nini umemuadd? Si umtoe na wewe.
Wewe jiondoe mali safi ama jiondoe mali safi.
Sasa kwa nini unamuadd lakini na wewe anataka kwa destination na unajua amepata traction huko kwa Luo cha anataka kunini kushine nayo.
Nitakukohost baadaye.
Si unajua Mali Safi na wewe.
Hebu
Eh? Mali Safi amepata smoke huko, ameenda huko kuambia Luocha kuja aonge na Madiaba.
Nitakukohost baadaye.
I think Aluocha amekata sasa. Unajua Mali Safi akizurura kwa live yatu ni kuokota chai na kuokota chai na kuja nayo kwa podium.
Yes, na ndio hiyo namwambia si wote tukomboka, akisema siku hizi ati achezagi.
Hapana, yeye akomboka, wacha address the nation, mwangushe. Mali Safi Mali Safi nani Mali, hebu tujitoe.
Haya muondoke.
Mali Safi ako busy anataka kuongea mambo ya
Mali safi, wewe ndio unaweza toka.
Mali safi yake kuliko tuanguke sisi wote tuanze kutafutana, jitoe.
Mali Safi jiangushe. Hebu Mali Safi, jana ulitolea Bigi pesa ngapi kwanza?
Mimi
Eh?
The answer is there. Wakati amekuuliza mimi,
do you know mimi ndio nilimobilize you? Wacha nikwambie. Mimi I'm the one who will mobilize people watu wakachangia big.
Sijakataa, nimekuuliza tu because ulikuwa
ulitoa ngapi is the question.
$15.
umesema unataka kutoa, ndio maana nakuuliza.
Yes, yeah. I'm saying without fear or favor. I'm better than mtu akutoa. Nitoa $15, 2000 si $15.
Na hakuna mtu amekataa Mali Safi.
Yeah. Ah, kama ulitoa ni poa.
Ungesema tu ulitoa $15 simple.
I'm better at by the way, alikuwa kitu nataka kuambia
Eh.
Na nikuulize, ulisikiaje mali safi?
before you.
Ulisikiaje after kutoa kuona akirusha malion?
Sauri yake aruse tu malayo, me I don't care.
Hawezi sema shauri yake na bado hajatoka kwa ngori mali safi.
So,
You must be honest even if unamtetea.
Wacha nikwambie. We, nani JB, wacha watu wafanye kenye wanataka na maisha yao.
Venye anafanya ni vibaya. Anavunja watu morali ya kumsupport.
Umeona? Hata wewe ukifanya venye unataka, just do whatever you want with your life. Is after end it's your life. Ati I feel very bad. Nimesikize tu. When mtu ako majuu akipata shida, no Kenya content creators want to support.
Nakusikiza.
When we have problem here in Kenya, they come for us to support us hata kama ni shit. I think I was the only one alikuwa kwa guest from Kenya. Au wote wote walikuwa majuu. Ati sasa hii unafanya nini? Mmoja wewe ni Lady Jacqueline. Surudi Kenya, kwa nasikia unahangaika tu kama rafiki.
Ati amekuanza, si ujitoe bana.
Nitarudi Mali Safi, nichangieni tu. Ni ticket sina.
Si umeona Lady Jacqueline alitoa thao kwa mchango ya bigi, kwa mchango ya
Tunaona alichangiwa, mi mafans wangu, si niongeleshe mafans wangu wanichangie Mali Safi. Ni ticket sina.
Lady Jacqueline. Umejua sasa nani mkubwa between wewe na Lady Jacqueline?
Ni mimi.
Ah, urudi Kenya, nasikia unahangaika.
Mimi naye ni ukweli nahangaika, sijakataa, ni fair. Air ticket ndio sina Mali Safi. Wewe unaweza nisaidia?
Hata mimi nahangaika mali safi, hata tangu nikuje sijaikanyaga Kenya.
Hapana, ni mimi Mali Safi ananiongelesha, wacha nionge na Mali Safi. Ni mimi Mali Safi ananiongelesha. Mali Safi.
Nataka hiyo mchango ikifanywa tufanyiwe sisi wote.
Mali Safi, mimi nakuomba kwa roho wa mkunjufu. Mimi kama ni ticket, kama ningekuwa si shida ya ticket Mali Safi, vile umesema very good thing by the way, and I appreciate the fact that you are caring. Mimi tu ukiniorganizia tu ticket, kama unanifanyia mchango tu ya ticket, niko stranded. I will really appreciate.
Kinya.
Kwa nasikia hata makao ya maana, makao ni ngumu.
Ni ukweli si bana, unajua maisha ndio hivyo, unajua kujikataa ndio mbaya. Mi nimejikubali, si unajua mi nimekubali, sijakataa.
Na nikuulize David.
Eh.
Pesa alisema ako na bwana.
Wachana na Pesh, deal na mimi kwanza tumalizane nani Mali Safi.
Si tumemaliza malizana ukisema hebu muondoke
You bro, no, hapana. You see,
Unajua mali safi, wacha
hapa ni address the
no, ngoja Mali Safi, unajua it's good to bring up an issue and also bring a solution, unaelewa?
nikuambie.
Sasa wewe kama
Si ndio unasema sasa niambia solution.
Ndio maana usaniambia solution, nitamobilizia watu vitu, nitamobilizia watu.
Okay, sawa sawa, Mali Safi. Nitakuja kwa inbox yako. I really appreciate. Thank you.
Nasikia
Hata maybe ni Mungu amekutuma kwangu. You know sometimes God even uses your enemies. Sasa maybe Mungu amekutuma unisaidie nisaidike. Yeah, so nisaidie Mali Safi.
Aya, sawa JB. Si pesa alisemanga kona bwana is rich, is rich.
Na si ndoa uisha ama?
Ndio isha.
Ndoa uisha.
Usai visit Pesa wakati mlikuwa mabeste.
Mali Safi, please don't, I'm not ready to talk about that in nine. Tuongee kitu ingine next.
Tunaongea about pesa ama ushuke?
Simtoe Mali Safi tufanye Mali Safi hawa.
Siongei juu yake. Mtu mwenye ako kwa mwingine unaona pale mahali yako sahi.
Hebu muondoke, mimi sitaki maji, nitachota maji baadaye. Muondokeni, mimi nataka kuomba pesa.
Pale mahali yako ako pale kwa sababu amekwama. So siwezi ongelelea mtu amekwama, acha deal na hiyo kwanza.
Anahangaika.
Yeah.
Kwa hivyo pesa amekwama US.
Mali Safi unatafuta nini kitu ya kuongea kwa podia?
Mali Safi ndiye anajua watu wamekwama wada. Mali Safi na bendera zake 100 ndiye anajua watu wamekwama.
Alafu anafichaga ya Kenya.
Na hata
You're stressing for nothing. Wait, pretty woman. Life is beautiful, ulindanganya. Wall fine, guys. My supporters. Hebu kaeni chini vile utaniambia vile nataka 150. Mkae chini vile mtapata hiyo pesa. Guys, kusema ukweli, let us truth be told. When watu wa majuu, wacha nikae chini. Mimi nilikaa chini nikimobilize watu wasaidie Big Daddy. Big Daddy akitoka alipea kila mtu lion. Mimi Big Daddy aliniacha. Mungu akubariki sana Big Daddy. Mimi I struggle kumobilize people mpaka $800,000 imetoka. I help Big Daddy. Mimi I help Big Daddy with true for... Wacha niende podium. Naona watu wamenichukulia vibaya sana hapa. Guys, tapuru tapuru tapuru. Mbona mtap? Tap tap tapuru tapuru tapuru. Dan Gucci. Hi. Guys. Haya. Big Daddy alitoka alipea everyone lion except me Malisafi. Ubarikiwe tena na Big Daddy. Ubarikiwe sana. Umesikia Big Daddy? May you continue to be blessed and may God add you more and more and more and more. Guys, it's really, really, really bad. I was the only one Kenya. Guys, let me tell you guys. When we have a problem, we stand solidarity as Team Kenya. When Kenya part have a problem, watu wa majuu, they come with good number to support us here in Kenya.
Hata kama ni shit, they come support us here. Hata kama ni ujinga, they come kuchangia sisi here. Hata kama ni tumbafu, they come to kuchangia sisi wote. Jiulize question, when watu wa majuu wamepata shida, no even Kenya content creators kuwa pale. Nilijiondolea kwenda kumobilize watu wachangie Big Daddy. Big Daddy akitoka alipea kila mtu lion, mimi aliniacha. Pes, sema umekwama Amerika usaidiwe. Wacha ujinga. Unahangaika tu kwa nyumba ya uende kwa hii bwana yake amekataa kututumia. Umekwama. Mia, thank you so much. Guys, Pesa amekwama Amerika and she need to be helped. Pesa amekwama Amerika. Ana pesa ya ticket. That the real deal iko hapa. Bwana ya Pesa amekataa kukatia Pesa ticket ya kurudi Germany. Pesa amekwama, anahangaika majuu. So let's help Pesa Mukau, sijui Pesa Musau. Pesa amekwama majuu. Guys, mtu anitumia hata kitu jameni. Ni mia peke yake ananitumia, mimi naboeka. Mimi na entertain hapa nikuje ni mimi nakaa chini. Mimi sasa nataka nahangaika. Pretty woman. Guys, hebu mniangalie vile tamnisaidia. I need 150. Yeah, muangalie, mkae chini muangalie vile mtanisaidia. Yeah. I need 150. Mkaeni chini. Muangalie vile hapo Mwiti anafanya nini hapa? Mwiti aenda dinywe mkundu huko. Yeah, I need 150. I want to finish my shop. So mwangalie chini muangalie vile mtanisaidia. Yeah. Tumekaa. Mimi ni kaa hapa ni entertain watu. Captain Abbas. Ule ni promisingi. Afikiri wacha ni kublock. Ah, nime Kiki. Si uliniambia unanitumia kitu. Kiki mmoja mimi sina mambo na wewe. Captain Abbas, hebu kuja hapa. Na your client. Guys, mmoja mimi. Mimi siku hizi si omba omba sana, lakini nikiomba ni Pretty woman. Pretty woman.
Hello, Malisafi, mbona huna Canadian flag? Sijaona Canadian flag.
Iko. Canada.
Iko wapi?
Siwezi kosa. Canadian flag, Spain, Canadian flag, Canada flag. Niko nayo, nakwanga nayo. John. Pretty woman. France.
Huna.
Canada, Canada, Canada. Guys, wacha ni nini guys?
Na tumenunua hiyo. We paid for that podium.
Natafuta Canadian. I have it.
Where? Where?
Ndio natafuta Canadian flag.
Mali
I have it.
Huna. Hapa hiyo ni Sweden.
Au Canadian flag. What I used to have it. I have it. Flag. Nani alipora Canadian flag? Iko wapi? Who took it?
Malisafi ya funny.
Guys, sina Canadian flag. Ilienda wapi? Nikipata unanipea nini?
I paid for that podium. So lazima ukuwe na flag.
Canadian. Sina Canadian flag. Nilikuwa I used to have it. For sure I used to have it. Imeenda wapi? Canadian. For sure I used to have it. UK. Sweden. Sina Mexico. Sina kana flag ya Canada. Hii ni ya wapi?
It's okay, Malisafi. I was just teasing you.
Nilikuwa nataka kuongeleza, hebu usitoke.
Una
Ah, niko nayo.
No, niko. Uko, oh, wow, that's nice. Yeah, congratulations.
Siwezi kosa. Si niko nayo.
Thank you. Thank you.
Si ni ama
Sasa, yeah, ni hiyo. Sawa, thank you.
Ala. Siwezi kosa, si kutuma.
Yeah. Sema.
Aki sunikopeshe 150 maze.
Talk to me.
Nimalize. Sunikopeshe 150 nimalize duka yangu.
Hebu nipe lion.
Sasa lion nitahitaji wapi na mimi nahitaji. Na aki kuna duka yangu imekwama. Usinikopeshe 150. Au msaidie. Eh? Roho safi tu.
Tutachanga. Tutachanga.
Hapana kuchanga watu wamekataa.
Kuna Canadian ingine hapo. Unaona huyu? Mshike huyu, mpandishe.
Guys, na nikopa 150.
Canadians, Canadians yuko hapa.
Naweza kopa 150. Nitumie flag ya guys. Pretty man niko serious. Ubaya wewe mtu akikutesa upo reply. Surisaidie.
I always help you, Malisafi.
Pretty man.
Mbona unasema hivyo?
Yeah.
I always help you.
Ah, nisaidie upatie hata 50 basi.
Ni inbox.
Eh?
Inbox.
Hautasoma. Hautasoma.
Sawa.
Eh?
We'll talk.
Habari zenu?
Poa. Sema.
Acha nishukuru Mungu kwanza kama nimeongea na nyinyi.
Au kuko sawa? Watoto wako sawa? Una stop bill? Eh.
Niko salama.
Ah.
Malisafi, nilikuwa naomba hivi, siku moja Mungu akikubariki
Ah.
uni bless na mashine ya kushona hata second hand. Niko na ile meza ile ya juu tu ndio sina.
Sawa, wacha nitafute hiyo 150 niifungue kwangu kwanza. Alafu nitakusaidia. Umeomba kwa uzuri by the way.
Asante.
Nitakusaidia for sure. Uko wapi?
Niko Migori.
Uko Migori. Bwanako ako wapi?
Ako Kibera.
Big Daddy, wewe ngoja Big Daddy, ngoja ni Big Daddy. Mimi I was the only Kenya alikuwa mobilize people kukusaidia. Umetoka cell umetumia kila mtu lion, mimi umeniacha. Big Daddy usaidie na Mungu azidi kukulinda na umejua sasa hii Big Daddy. Sasa ni zero contact. Ukipatikana saa hii ukipatikana bila nini? Ukipatikana msikia? Big umesikia? Ni zero contact. Big Daddy ukipatikana tena zero ni contact. Thank you. Big Daddy, by the way bro, mimi nilipata watu wakichanganyikiwa, hata ujuu mtu hajakwambia. Mimi nilisema lazima tusaidie Big Daddy, hata kama nilitoa kidogo. Nilisema alafu Big Daddy unatoka cell unatumia kila mtu lion, mimi umeniacha. Sawa tu. Sawa, you are my brother, lakini saa mimi sitaki kukutusi. You are my brother, you are my friend. Sitaki kukuniombea mabaya.
Niulize hapo.
Mtu ameuliza ni how much second hand ni 3500.
Huh? So, umesikia mi naomba pia umekuja kuomba. Si wacha niombe kwanza.
Sa, nilikuwa najibu tu vile mtu aliuliza, pole.
Guys, mimi nahitaji pesa nianze duka yangu imekwama, mtu pia kuja kuomba. Si wacha mimi niombe alafu nikugawie. Pretty woman. Pretty woman.
Yes, Malisafi.
Haki unisaidie mazee. I need to open that shop as soon as possible.
Talk, we'll talk, we'll talk.
Huh? Nauza ugonjwa kwa bei. Well, life is beautiful. Ulinidanganya unanitumia jet. Mpaka saa hii. Life is beautiful. Gloria, nitakublock kumanena hii. I will block like fuck. Enda ufungue life yako wapo unataka. Open your life. Mimi sometimes niko na shida mingi, mimi sitaki manchezo mimi. Kwani kila mtu anasaidia, utakuwa kila mtu anasaidia watu. Sasa sometimes pia mtu msaidie. Dan Gucci, usikuwe tu unasaidia tu wanawake. Hebu kuja unisaidie bwana. I get paid on Friday. What the fuck? Huyu ni nani? Kiki mjue. Guys, how are you guys? How is everything? Hebu tuchangie. Hebu weka tukuchangie. Guys, munichangie 150 please. Kuna nini pressure? I need 150. Hiyo hata Pretty Man, Pretty Man. Hiyo hata Pretty Man ameshinda. Pretty Man unisaidie, rudisha huyo mama tu. Ah. We, enda mfungue life yangu yenu bwana. Mimi hata sometimes mimi pia natajia. Nitakuwa nasaidia watu kila siku. Go open your life and you help her. Enda mfungue tu life yenu mu help her. 150 mimi nawazama baby. Pin number. Kwani ule namba yangu? Kwanza wewe huwezi changa. Mimi madozi niko na wadozi wangu can help. Ati app nikupee 50K. Ngoja ni app kuja nikublock. Najua nataka nikublock. Mrs. Maua. Najua nataka nikublock. Ama niuze account yangu, one of my account iko na 22,000 followers. Ama niuze hii account. Eh? Hi Mercy. Mercy, hi. Mercy yake niko Mercy, huyu ni Mercy mgani? Mercy, unaweza nisaidia? Niko na problem, matatizo. Utauza how much? Nauza 60K. Kuja nikupe sahi. Guys, mimi time niko na stress hata podium inanishinda kukaa. I don't know why. Hata bonga na madiaba nimekaa. Huh? Time niko na mambo mingi. Nini inanishinda hata? Level zero, mkumbulu wako, acha nikublock. Don't come out to give me a shit. I will go harder with you. Mario, hi. Pretty woman. Pretty woman.
Ah, Malisafi utakosa pesa. So you have so many friends. Utakosa.
Tulisaidia hata kidogo. Si wewe ni mkoa wa nne. Si nyinyi ndio marafiki yangu wa nguvu. Saidie nusu, mwingine anipee nusu.
Yeah, mi nitakusaidia part yangu, yeah. Nitakusaidia, yeah.
Oh, sawa. Sawa.
Nataka kumaliza duka yangu, imekasinda mimi kumaliza.
Yeah, we invite your friends, watakusaidia.
Gigidola hi, Gigidola hebu tumia 10K hapo. Wanjo, huu ni Wanjo mgani? Huu ni Wanjo bro kama Wanjo, huu ni Wanjo bro. Guys, hata podi amenishinda, sitaki kucharazana. Ching Magoro, Kawama Kongoni. Dan Gucci. Huu ni Dan Gucci mgani? Ah, huyu si Dan Gucci nafikiria. Mrs. Maurice. Luna. Ama nichambe watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.